Karatesa moyo moyo. Amaiga negetoha.
Bwana, utakuwa unajiuliza swali, ni kwa nini huyu jamaa amekaa mkao kama mganga wa jadi? Ndio tamaduni zetu, ndio asili zetu, na hili ni chimbo la asili. Wakikuuliza mimi naitwa nani, uambie naitwa Didas wa Miujiza. Wakikuuliza mimi ni kabila gani, uambie kabila lake ni mfalme wa makabila. Wakikuuliza natokea wapi, uambie natokea Nzengoni. Wakikuuliza nembo yake, uambie ni mshamba mmoja. Lakini unatizama Tanzania Asili Music. Karibu sana kwenye chimbo la asili. Leo niko na nani? Utakufahamu msanii gani, anatoka mkoa gani, anaimba kabila gani. Mimi sitaki nikujuze vingi, ila nachotaka kukwambia usizime data. Nikirudi utafahamu leo niko na nani.
Orosikoro nare gonchera ndagenda. Orosikoro nare gonchera ndagenda. Nkogoro kweri nyuma yane muntu arakura. Nkogoro kweri nyuma yane muntu arakura. Ngatenye gutegera. Kamwisoke manye kino agukora. Kamwisoke manye kino agukora. Komwisoke nkabona n'omukungu arakura. Mukungurare gukura rimeri. Mukungurare gukura rimeri. Omona wano mutangi wanara nkora igo. Omona wano mutangi wanara nkora igo. Omutangi wane. Omona wane. Kanyankanai. Mokoruo ni monda. Ndarogora lero rantemeni bwesese. Omogigocho mona wane nitengoro chakamwima.
Kamfa mayaka niwela kutamenze kungwa menzi nyamwela anywa menzi, lakini takwisawa. Nimekwambia leo nitakuwa na nani, nafahamu ushamfahamu na ushamjua. Huyo anaitwa Chief Nyihocha kutoka kule Mara. Leo nina vitu vingi na maswali mengi ya kumuuliza. Najua na wewe pia una maswali mengi ya kumuuliza. Jambo la msingi, swali lako pitisha kwenye skrini yako hapo. Andika swali lolote ambalo unatamani umuulize Chief Nyihocha. Mbona siku hizi wasanii wa asili kila msanii lazima awe na rasta? Hiyo imetokea wapi?
Unajua msanii kwanza lazima uwe na appearance. Kwa hizi rasta ni pamoja na muonekano.
Muonekano. Kwa hiyo muonekano tuna ni wa kwanza zaidi ya kazi zinafuata.
Ni wa kwanza zaidi hapo.
Sawa. Mmoja wa wasanii ambao wanasema kule Mara wanafanya vizuri pamoja na Chief Nyihocha. Lakini kuna wengi pia wanatokea kule. Ni kitu gani ambacho wewe uliamua kukifanya ukawa tofauti na wao?
Ni idea nzuri na mipango mizuri pia, kwa sababu idea lazima ziende na mipango na pia ubunifu. Ubunifu nimeufanya ni mkubwa na pia nafikiri umeona
Moja ya ngoma zako zinafanya vizuri sana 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 sana, zipo nyingi na nyingine zinazidi kuja, na umeniambia una kazi na mtu fulani, tamzungumzia zaidi. Tuzungumzie wakati unaanza kufanya muziki, kipi ambacho kilikusukuma kabisa mpaka kuingia kwenye muziki?
Kwanza kabisa muziki asili yetu, mimi babangu ni mpiga litungu, ngoma ile ya Kikurya. Kwa hiyo tangu nikiwa mdogo nimekuwa nikipenda zile staili zake, na pia hii ni issue ambayo ipo kwenye damu.
Kwa 2003 ndio uliingia kwenye game na baba ndio alikufanya uingie kwenye game.
Hapana, 2003 ndo nimeweka ndoto, yani ile ndoto kwamba mimi nataka kuja kuwa mtu fulani huko baadaye.
Lakini baada ya kuwa pale 2003 umeweka ndoto utakuwa nani baadaye kwenye muziki? Sasa tulianza kuingia mwaka gani?
Kwenye muziki process kabisa nimeanza 2006, lakini nyimbo yangu ya kwanza nimefanikiwa kurekodi 2016
2016. Na ilikuwa ni wimbo gani?
ambao ulikuwa unaitwa Ndenda Mbakeli.
Ndenda Mbakeli. Maana yake ni kwamba wasalimie.
Yaani nataka niwasalimie.
Sema haya makabila yana changamoto kubwa sana namna kutamka maneno. Kama unakuwa si mtaalamu wa kutamka maneno, usijilazimishe, utang'ata ulimi wako, mwisho upoteze maisha. Ndipo na Chifu Nyihocha tunazidi kukuletea mambo mazuri ambayo Chifu Nyihocha anayo. Na baada ya kuachia hiyo Ndenda Mbakele, hiyo ngoma ya kwanza, kipi ambacho kilitokea?
Kwanza kabisa baada ya kufanya ile nyimbo nilipokelewa vizuri. Kwanza watu walihisi kama kuna toni fulani zilikuwepo kama George Mabena Ndale, kwa walipokea vizuri. Wengi walihisi ni Mwalimu George pengine, lakini ilipokelewa vizuri, na baada ya kuonyesha na yule mtu, hapo ndo nilithubutu kufahamu kwamba kumbe ninaweza, baada ya kuwa mimi nalinganishwa na Mwalimu George. Kwa hiyo nikafahamu kumbe, oho, kumbe naweza kufika.
Hatua kiwango ambacho wananilinganisha na Mwalimu George, basi
Na Mwalimu George ni mmoja ya msanii ambaye kafanya makubwa sana Tarime, na kawasababisha wasanii wa Tarime pia waweze kuufahamu muziki.
ni kweli. Na sio Tarime tu, yani Mara nzima na pengine hata mikoa mingine wanamfahamu.
Sawa. Baada ya hapo safari ya muziki ikaendelea ikaendelea, mwisho wa siku ikafahamika kuwa Chief Nyihocha. Na ni ngoma gani hasa ambayo ilikufanya baada ile ya kwanza ya pili, kuna ngoma ipi ambayo ilikufanya wewe uweze kuona thamani ya muziki?
Ambayo kwanza ilifanya nikatambulika, nyimbo moja inaitwa Nyabana.
Nyabana. Maana yake ni watoto.
Ndio nyimbo. Hapana.
Maana yake ni
Nyabana ni kama wewe mke wako, wewe si rafiki yangu, tumefanyiana miko fulani, labda masuala ya kuoa umenisimamia au umekuwa best man wa sherehe yangu. Kwa hiyo mke wako mimi namuita Nyabana.
Kwa hiyo idea ilikuwa ni kwamba unamzungumzia mke wa rafiki yako anataka mapenzi.
Ambaye ananitaka kimapenzi.
Na ni moja ya ngoma ambayo inapendwa sana na watu na inasikilizwa sana.
Ndio.
Baada ya kuachia ngoma ilikuwaje story yake?
Hiyo nyimbo kwanza watu waliipokea na ni nyimbo ambayo nilitumia ubunifu, na unajua msanii wa Afande Sele alisema msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ina maana kama Darubini kuna vitu niliviona kwenye jamii, Darubini ikanituma na ikachukua vile vitu nikaja nikavitengeneza. Nilivitengeneza ili kilete uhalisia, nikajitengenezea kama mimi. Kwa hiyo kikapokelewa vizuri na vile vitu kweli vilikuwa vinatokea kwenye jamii na watu wengine ishawatokea, wengine wameshaona, kwa hiyo ikasababisha ile ngoma kuwa
Naamini kwenye ngoma ili iwe kubwa inakuwa na changamoto zake, eh? Wakati wa kuiandaa, kurekodi, kushuti video. Mtu anatamani kufahamu, mtazamaji anatamani kufahamu moja ya changamoto ambayo ulikutana.
Nyimbo ambayo ilikuja direct yenyewe nikaipanga na nikairekodi. Kuhusu video, kuna mtu alitokea akasema bana, mimi hii nyimbo nataka nisimamie video, akaifanya. Kwa hiyo kiufupi niliona hamna changamoto kwenye nyimbo hiyo, labda kwa nyimbo zingine na mambo mengine ya kiusanii, lakini sio kwenye hiyo nyimbo.
Kazungumza vitu vingi na kazungumza ngoma yake inaitwa Nyabana. Anasema hajapata changamoto yoyote ile ambayo alikutana nayo wakati anaandika wimbo wake wa Nyabana mwenyewe kutoka Tarime, na akizungumza haya mbele ya TV yako kuhakikisha kwamba unafahamu vitu vingi ambavyo vinamuhusu Chief Nyihocha. Bado tupo na tunazungumza mengi naye. Muda huu twende tukatizame ngoma yake ambayo inaitwa Nyabana.
Yeah. Hey. Chifu Nyihocha Simba Serengeti mwana bangore mwana batimba rutiganiche ndarigongora. Nyabana rantemere simu nyabana ngagayo. Nyabana rantemere simu nyabana ngagayo. Arenda tu baba maiga nyabana. Arenda tu baba maiga nyabana mbenda kore. Hey. Ngagayo bono mono abangore menya bana buganene akwenda chawabu chenywa manje. Aho. Nyabana rantemere simu nyabana. Nyabana rantemere simu nyabana. Arenda tu baba maiga nyabana. Arenda tu baba maiga nyabana. Ai. Hey.
Ukimwona mganga anakuambia niletee kuku, alafu akamchinja kuku, akataa akachukua ile damu, alafu akwambia kuku anabaki. Huyo mganga atakuwa ameshaandaa wali na anapika pilau na kuku ambaye umempelekea. Sijasema msiwapelekee kuku, endeleeni kuwapelekea kuku. Nataka kutizama ngoma Chief Nyihocha, niko naye hapa kwenye Chimbo la Asili. Ngoma umeisikiliza vizuri, video umeitizama vizuri, naamini kuna kitu umegundua, ila kwa sababu umeshagundua kaa nacho. Swali andika hapo na atajibu. Muda huu hapa anaenda kutuambia mbona amekaa kimya au kuna kazi ambayo ameachia lakini hatujaipata.
Bana, mimi nimeachia nyimbo takriban mbili kwa sasa. Na nyimbo moja inaitwa Amanto Goyoka.
Manto, ngaongeza sauti
Goyoka. Nyimbo inaitwa Amanto Goyoka.
maana yake ni nini?
Amanto Goyoka, watu wamekuwa walafi.
Kwa nini watu wengi au nyinyi kutoka ukiwa kama chief, ukiwa kama Simba Serengeti, na sijui kwa nini kujiita hivyo, kwa nini sijaona ukitengeneza kolabo na wasanii wengine wa kutoka mkoa wa Mara?
Si kweli. Mimi nimefanya kolabo, sema tu bahati mbaya zaidi kolabo ambazo nimefanya, nafikiri kolabo moja ilifanya vizuri sana Nyagai.
Hazitoki.
Nyingine nimefanya na Meitachi lakini haikufanya vizuri, naona sijui kwa nini. Wakati mwingine labda hapana, sio mbovu.
Mbovu.
Wakati mwingine mtu niliyefanya naye mimi siendi kwa mganga.
Au jenda kwa mganga. Sawa. Kwa nini hatufanyi na hao wasanii wa makabila mengine?
Kama wapi? Magwanjala nimefanya naye ni Msukuma.
Fanya Magwanjala Msukuma.
Hivi karibuni kama ulivyosema
Kwa Wahaya enda kwenye klabu moja kwa moja ungefanya
nimefanya collab pia na Saida Karoli, nyimbo moja inaitwa Meli.
Saida Karoli. Sasa Saida Karoli kaisha, sio fanyaje na mtu aliyeisha. Kaisha yule, au tunampatia heshima kwa sababu ni mama ambaye ametuanzisha kwenye muziki wa asili, sawa. Lakini kwenye nani naona kama si mimi ila mashabiki wanasema kaisha.
Saida, umesema wewe, lakini umesema wewe hapa.
Nimesema kwa niaba ya mashabiki kwamba mashabiki wanasema Saida kaisha.
Saida, unajua kwenye mziki kuna kitu mipango. Yaani Saida yuko kwenye mipango yangu. Alikuwa kwenye mipango yangu kwamba nitafanya na mtu fulani, kutoka hapo nitafanya na mtu fulani. Kwa alikuwa kwenye mpango na huo mpango.
Sasa swali langu ni kwamba utafanya, yupo kwenye mpango toka zamani, lakini utafanyaje kazi na mtu ambaye tayari kwenye reli ya mziki hatumsikii tena, hayupo?
Ni
Muone kama hiyo kazi haitosonga mbele kama kazi ambayo mliofanya ilisonga mbele.
kwanza mimi na uhakika kupitia kazi hiyo atarudi.
Atarudi, wewe ndio utamrudisha kwenye game Saida Karoli. Si unasema ukweli.
Ukweli.
Bana, sio maneno yangu, ni maneno ya Chifu Nyihocha kwamba Saida atarudishwa kwenye game kupitia klabu ambayo ameifanya na Chifu Nyihocha. Si ya kwangu, ila Chifu anazungumza. Naamini watu wanaogopa kuoa sana. Una familia?
Ndio.
Unayo. Mama, watoto.
Watoto wawili.
Na naona kwa usikizi kila msanii wa muziki wa asili watoto wake wanataka wawe waimbaji, wengine wawe madensa. Mfano mtoto wa Nyanda Masomo. Msanii mmoja tu ambaye alisema watoto wake wanataka wawe watu wa Mungu, ni Magodi Zedoni. Wewe watoto wako una plani gani nao kuja kukulisi unafanya unachokifanya?
Hapana. Kama ikitokea kwa sababu sio watoto wote watakuwa wasanii, na hata nyumbani ambako baba alikuwa mpiga ngoma, sio wote tumekuwa wapiga ngoma. Mimi tu ndo nimekuwa mpiga ngoma. Kama ikitokea mmoja karithi, hiyo ipo, yani hiyo anaweza kufanya vyovyote anavyojisikia.
Wanasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Naamini kwenye hilo. Na uko tayari kusema ukweli wako. Mashabiki zako wanakutizama. Ulishawahi kwenda kwa mganga kupitia huu muziki ambao unaofanya?
Unajua mzee.
Umesema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu na upo tayari kusema ukweli wakiwa mashabiki wanakutizama. Ushawahi kwenda kwa mganga?
Swali lako linashtua kidogo.
Alishtui, ni jambo la kawaida, sina unatakiwa useme ukweli.
Mganga, kuna mganga Seketule, kuna mganga Bugando, kuna mganga mkuu, kuna mganga mfawidhi, kuna witch doctor.
Mganga wa jadi. Sasa wewe Dr. mganga wa jadi hapo.
Mganga wa jadi lazima ndo kwa wazee huko.
Ushaenda kwa kondo, tunaamini sana kuliko kumwamini Mungu kwanza. Kwamba usipopita kwa mganga wa jadi muziki hautoboi.
Unajua hapo mganga huwezi kumlinganisha na Mungu.
Jibu swali.
Umeenda na vitu viwili. Wewe umeniuliza ushawahi kwenda, hujaniuliza unamwamini nani?
Usha. Sawa. Ushawahi kwenda, si ndio?
Nishai kwenda.
Una kipi unakiamini kwenye uwezo wa witch doctor au kwenye uwezo wa Mungu?
Uwezo wa Mungu.
Uwezo wa Mungu. Kwa nini tusimwamini Mungu twende kanisani afu tukaacha?
Hivi unafahamu kwa wewe ungeniuliza kwanza kwa witch doctor nilipata nini?
Sisi ulifuata dawa ili uinuke babu. Si ushawahi kupigwa kombora wa taratibu.
Mimi subiri.
Ushawahi kupigwa kombora kwenye show?
Sijawahi.
Uliwahi kupigwa, lakini ushawahi kumpiga mwenzako. Haya ulifuata nini?
Sijui hata utundu.
Ulifuata nini?
Kwa witch doctor nilifuata dawa tumbo.
Tukienda kwenye show yale mamoshi ambayo mnapiga pia yanavuka vuka, mnafanya hivi, mnafanya hivi.
Wasukuma hao sio sisi. So kuliani huko. Wasukuma huko Usukumani huko.
Bana Wasukuma ndio mnaongoza kwenye hizo issue, lakini Ukuriani sisi hatuongozi.
Hamna.
Bana, ngoma zako wakitaka kuzipata tunazipataje?
YouTube unaandika Chief Nyihocha.
Mganga wako ni mbaya, alikwambia ukiandika zote zinakupata sawa.
Kwa hiyo ukiandika Chief Nyihocha nyimbo zinakuja zote pale, unachagua ambayo hauna, na pia una subscribe bila kusahau kusubscribe mashabiki zangu. Ukisubscribe ndo unaniongezea, yani ndo unakuwa umenisupport pakubwa, na unaposubscribe nyimbo inapotoka mpya unakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like, una comment pale chini, una share pia kwa watu wengine. Inakuwa inapendeza sana. Hapo unakuwa umempa support Chief Nyihocha hapo.
Hiyo support. Hivi ukikutana na shabiki yako hakufahamu, wewe umemfahamu, ila tumekaa kama hivi na ukaungana ukaa. Ukasikia shabiki anakuua sana, Chifu Nyihocha hamna kitu yule, ajui kuimba yule. Mbona yule hamna kitu, anazidiwa na mtu fulani, alafu nawe uko pale, utafanya nini?
Yaani tayari kashanikubali kwa sababu mpaka amenifahamu, ameniongea, ametamka jina langu tayari kasha. Kwa sababu inabidi watu wa kuraise issue, yani kuraise kitu, wakizungumzia kitu inabidi wakizungumzie pande zote mbili, positive na negative. Kwa popote pale yuko vizuri. Kwanza mpaka hapo namnunulia chai, amenitangaza tayari.
Bana, endelea kumsinichi. Akikukuta anakununulia chai na anakupa ya vocha. Lakini Mimi nikwambie, mpigie simu mganga wako, mwambie nimeokota kibuyu chake, ninacho nyumbani kwangu. Mimi naitwa Didas wa Miujiza, mshamba mmoja, mfalume wa makabila. Na mimi umeenjoy, nilikuwa na Chifu Nyihocha, tumezungumza vitu vingi, lakini siwezi kula chakula bila kunawa. Namaanisha nini? Siwezi kutoka hapa bila kutoa shavu zangu kwa director Venus Kamwendo, director Kinasa, watu ambao wamenifanya mimi nionekane kwenye TV yako. Lakini asante wewe kwenda kuitizama Tanzania Asili Music. Hili ilikuwa ni chimbo la asili na mwenye chimbo alikuwa ni Chifu Nyihocha, na umejua vitu vingine. Baba alishawahi kuniambia ukimwona mtu anakuongea vibaya amekukubali.
Karanyancho moyo, amaiga gogo, karatesa moyo, amaiga mane, tatanariyogo, amaiga mane, karatesa moyo.